Jambo msikilizaji, na karibu kwa makala ya TUAMBIANE UKWELI. Leo nimekuandalia makala maalum kuhusu athari ya michezo ya bahati nasibu. Studio ni Clinton Omwange, nikisema karibu uone namna kizazi cha kidijitali kinavyojikaanga kwa mafuta yao wenyewe.
Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau.
Yetu msikilizaji imekuwa kama jamii iliyokodolewa macho ya laana. Hatutaki kujituma, hatutaki kutoa jazo ili tupate riziki ya kimaisha, na badala yake tumekuwa kama fisi aliyeongozwa na tamaa maishani mwake, iwe ako na shibe au la. Sisi msikilizaji, sisi hapa ikiwa na maana ya kizazi cha betting, ni watu tunaotaka kuyachuma matunda mtini kwa kurukaruka, tuyachume au tusiyachune, tukisahau utaratibu kuwa ni vyema kupanda wewe mwenyewe mtini ili uyapate matunda hayo bila uoga. Mbona tuwe na tamaa msikilizaji? Mbona tuwe watu walio wazembe? Kampuni za anasa msikilizaji, ikiwemo SportPesa, Betika, Cheza Cash, kampuni nyinginezo zinazoeneza michezo ya kamari kupitia mitego ya kompyuta, kwa sasa ndizo gumzo mitaani. Ni jambo la kuvunja moyo msikilizaji, kuwa hata watangazaji wa vyombo vya habari vya kimataifa na kitaifa walio na sifa teletele wanaofaa kuwaelimisha wasikilizaji namna ya kupata riziki bila mkato, ndio sasa walio katika mstari wa mbele kuwashawishi watu wa rika tofauti kushiriki katika michezo ya kamari.
Amkapo mapema kila siku waenda kufanya kazi. Baraka zake Bwana zinakufuata kwa namna ya ajabu. Mambo yako yanapoenda vizuri, hata ukafanikiwa, unajisifu hata unamsahau aliyekusaidia.
Athari ya michezo ya bahati nasibu msikilizaji, ina hasara nyingi kuliko faida zake. Wengi wetu waamini kuwa kushiriki katika michezo hiyo ndiyo njia pekee ya kufanikiwa maishani. Wanaoshiriki michezo hii hawana haja ya kuvumbua miradi tofauti ya kujiendeleza kimaisha, na wao waamini sana kamari na kuifanya miungu yao wanayoiabudu kila siku. Yaani msikilizaji, mtu anapoamka, anapolala, anapotembea, fikira zake zote ni kuingia mtandaoni na kuanza uchambuzi kuhusu michezo ya bahati nasibu. Wanaoshiriki michezo hii, washinde au washindwe, ni lazima wauze chochote walichonacho ili kuwekeza katika michezo hii. Na huo msikilizaji, ni uraibu wa asilimia zaidi ya 100 ulio na hasara. Ni vyema kufahamu kuwa unavyopanda hii leo ndivyo utakavyovuna kesho, kesho kutwa, mtondo au hata mtondogoo.
Maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Amua vema upate mema. Maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Amua vema upate mema.
Wanaoshiriki michezo hii msikilizaji, huwa na tabia za kukosa ungwana. Wengi wao hujigamba na kujipiga vifua huku wakikosa ufahamu kuwa utajiri ambao mmoja hupata bila kufanya kazi ni laana. Wengi wanaoshiriki michezo hii wanapobahatika kushinda pesa hudhani kuwa sasa watamfanya mwenye kampuni husika kufilisika, bila ya kufahamu kuwa pesa wanazoshinda ni zile za wenzao au hata zake yeye mwenyewe alizokosa kushinda. Na ndiposa mtu anaposhinda pesa hizo msikilizaji, hujipata akizirudisha kwa kampuni hiyo bila kulazimishwa, na mwishowe hujipata na majuto, maadamu majuto ni mjukuu huja baadaye. Michezo ya bahati nasibu msikilizaji, haiwezi kuwa kibarua chako cha kila siku. Kwa pamoja ni lazima tuambiane ukweli, na chamlecho Rais wa Tanzania hayati John Joseph Pombe Magufuli, asiyefanya kazi asile, na asipokula heri afe.
Sitatoa chakula kwenye wilaya yoyote. Hakuna chakula cha bure kama mlichokuwa mmezoea hapo nyuma. Mimi usipofanya kazi usile, na usipokula kufa. Ni lazima Tufike mahali tuambizane ukweli, na katika wilaya ile itakayopata njaa, mkuu wa wilaya yule naye ataondoka na viongozi wengine ambao wanastahili kuhamasisha wananchi kufanya kazi.
Msikilizaji, nimemaliza kwa leo nikiomba na kutaraji kuwa tutaepuka michezo ya bahati nasibu. Tuwe watu waliokomaa bongo zetu, tuwe watu wavumbuzi katika maisha yetu, ili tuweze kujikimu kimaisha badala ya kutegemea jazo la wengine na ambalo Biblia Takatifu imelaani. Salamu za makala haya ziwafikie wanakijiji wa kijiji cha Siara, tarafa ya Nyakoe, wadi ya Nyakoe, eneo bunge la Kitutu cha Chela Kusini, kaunti ya Kisii. Kutoka studio ni Clinton Omwange, nikiaga kwa kusema usipofanya kazi usile, na usipokula basi kufa.
New and Some Dynamic Electricals tunauza electrical materials kama vile.
Hujambo msikilizaji, na karibu kwa makala ya Tuambiane Ukweli. Leo nimekuandalia makala maalum kuhusu athari ya michezo ya bahati nasibu. Studio ni Clinton Omwange, nikisema karibu uone namna kizazi cha kidijitali kinavyojikaanga kwa mafuta yao wenyewe.
Kazi tufanye, tufanye.